Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe mpenzi mtazamaji unayeangalia kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa. Na Jumatano ya leo nipo na kijana machachari, mfanyakazi vizuri. Kwa vile Nyundo ya Haswa tunakuwa tunakutana na watu mashuhuri mbalimbali ambao tunakuletea na unapata kufahamu nini kutoka kwao. Na leo tupo na mmoja wa viongozi wa Azam Pesa mkoa wa Pwani. Atajitambulisha katika Nyundo ya Haswa yetu ya leo, bila ya kusahau wadhamini wetu wa Alkid Enterprises ambao ndio wanatudhamini katika kipindi chetu hiki cha Nyundo ya Haswa. Wanapatikana katika wilaya ya Mafia. Ofisi ya kwanza inapatikana pale mkabala na roundabout mbele kidogo. Nakaribishwa sana kwa huduma nzuri za kupata vinywaji vizuri. Lakini kabla ya hayo yote ni mkaribishe mgeni wangu kutoka Azam Pesa mkoa wa Pwani. Habari yako?
Asante. Kwa majina naitwa Yusuf Alfani Shabani, ni msimamizi wa mauzo Azam Pesa mkoa wa Pwani.
Msimamizi wa mauzo mkoa wa Pwani kupitia Azam Pesa, tueleze, wengine hawafahamu Azam Pesa ni nini?
Azam Pesa ni huduma ya kifedha inayomwezesha mtumiaji wetu kuweza kufanya miamala yake ya kuweka pesa, kutoa pesa na kufanya malipo mbalimbali kama malipo ya umeme, malipo ya bili za maji, malipo ya TRA na malipo ya kiserikali, malipo ya ving'amuzi na malipo ya tiketi za ndege. Na sasa hivi unaweza ukafanya malipo ya Azam Marine, yani malipo ya kusafiri kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar, kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo kwa mukhtasari, hiyo ndio Azam Pesa.
Tupe utofauti hizi huduma za kifedha hususan kwenye mitandao ni nyingi. Tueleze utofauti wa Azam Pesa na huduma nyingine za kifedha ambazo zinapatikana.
Na ni sahihi, utofauti huko ni mkubwa kwa sababu Azam Pesa sio laini. Azam Pesa ni huduma ya kifedha. Ninapozungumza huduma ya kifedha na maanisha inahusisha kufanya miamala kwa kutumia laini yako ya simu yoyote ile uliyokuwa nayo. Yaani kupitia laini yako ya simu ya mtandao wowote wa simu unaweza ukatumia hii huduma ya Azam Pesa kwa kuweza kubonyeza nyota 150 nyota 08 alama ya reli kwa baadhi ya watumiaji wa baadhi ya mitandao ya simu, na kwa baadhi wanaweza wakatumia kwa njia ya application. Unaenda Play Store, una download Azam Pesa na unaweza kupata huduma yetu na kuweza kuitumia huduma yetu ya Azam Pesa na kuifurahia.
Kwenye makato tuweke wazi, sababu tunaona sasa hivi makato yanapanda, hali ya kimaisha ngumu. Vipi kwenye Azam Pesa?
Azam Pesa, hilo ndio lengo letu. Azam Pesa tumekuja kuwapunguzia mzigo wananchi wetu. Tunajua namna gani wananchi wanapata mzigo mkubwa hasa hasa kwenye makato. Kwa kuliona hivyo ndo maana tumekuja na huduma yetu ya unafuu, na Mtanzania yoyote mwenye laini ya simu yoyote anaweza akawa na huduma yetu. Na hiyo ndiyo sababu kubwa tumeleta Azam Pesa. Kwa hiyo naomba tu nizungumze kwa lugha nyepesi kwa wateja wetu ni kwamba Azam Pesa makato yake yako chini mno. Kwa mfano, ukitaka kutuma Azam Pesa, kumtumia mteja wa Azam Pesa, makato yetu iwe kiwango kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 5 mpaka 10. Sisi tunatoza shilingi 50 tu. Makato yetu ni shilingi 50 tu ndo ambayo tunaitoza.
Na tuzungumze kwa upande wa wilaya Mafia, kwa sababu umezungumzia Azam Pesa kwa mkoa wa Pwani. Tuzungumze Azam Pesa kwa wilaya Mafia, fursa zipoje ambazo mmezileta katika wilaya yetu ya Mafia?
Na ni kweli Azam Pesa sasa hivi imefika Mafia, inazidi kukua na inazidi kuvunja viunga vyake vya bahari kuweza kuwafikia wateja wetu waliokuwepo sehemu mbalimbali, na Ukiachana na Mafia tu, iko Tanzania nzima, lakini kwa wakazi wa Mafia zaidi Azam Pesa imewafikia. Ukifika Mafia jua kwamba Azam Pesa ipo na tuko tayari kuweza kuwahudumia na tumejipanga na mawakala wapo wa kutosha. Ukifika katika madawati, utakaposhuka pale Mafia katika bandari yetu kituoni kabisa, katika kata ya Kilindoni kuna mawakala utakutana nao pale, watakusajiria. Na tumejipanga kwa ukubwa zaidi kumfikia kila mwananchi ili aweze kutumia huduma yetu hii ambayo ni nafuu zaidi hapa Tanzania.
Mapokezi yapoje kwa wananchi wa wilaya ya Mafia kupitia Azam Pesa?
Tangu Azam Pesa ifike katika wilaya pendwa ya Mafia, mapokezi ni makubwa mno. Naweza kusema ni makubwa mno na nategemea atakuwa makubwa mno zaidi, na nategemea kila mwananchi wa Mafia aweze kutumia Azam Pesa kwa unafuu, yani atubagui rika, mtu yeyote, hawe ni mtoto, hawe ni kijana wa makamo, ama hawe ni mtu mzima au hawe ni mzee. Tunataka tuhakikishe kila mwananchi wa Mafia anatumia Azam Pesa kwa sababu tumekuja kuwakomboa, tumekuja kuwarahisishia maisha yao katika masuala ya kimiamala.
Matarajio yenu yako wapi katika wilaya ya Mafia?
Matarajio yetu ni makubwa sana. Kwanza Azam Pesa ni fursa kubwa. Ni fursa kubwa kwa wananchi, cha kwanza. Fursa kubwa vile vile kwa mawakala, na vile vile imeweza kutengeneza fursa kwa vijana ambao wanataka kufanya kazi na Azam Pesa, na maanisha mawakala na vijana wataweza kuwasajili Azam Pesa. Kwa maana hiyo Azam Pesa tusiangalie tu kama huduma ya kifedha, vile vile tuangalie kama fursa kwa vijana kuweza kujipatia kipato cha kiuchumi kupitia Azam Pesa. Kwa maana hiyo nipende kuwakaribisha kwa kijana yoyote ambaye ana utayari kuweza kufanya kazi na Azam Pesa, kuweza kuiendeleza Azam Pesa katika wilaya ya Mafia ili kila mtu aweze kutumia Azam Pesa. Atuone au afike katika ofisi zetu za Alkaindi ambaye ndio wakala mkuu mwenye idhini ya katika wilaya hii ya Mafia wa kuwezesha wateja Azam Pesa, na vile vile ndio wakala anayesimamia mawakala wote wa Azam Pesa. Kwa hiyo tuangalie katika mitazamo miwili, mitazamo ya kimiamala na mitazamo ya fursa za kiuchumi.
Umetoa fursa za kiuchumi kwa vijana ambao wapo katika wilaya ya Mafia, lakini kwa mfano sifa gani hasa ambazo anastahili kiwa kijana, mama, mtu mzima anahitaji kuwa na yeye ni miongoni mwa mawakala wa Azam Pesa, awe na sifa gani hasa?
Okay. Azam Pesa kuna fursa za aina mbili. Kwanza kabla sijaenda katika kwenye fursa hizo, ningependa kutoa utaratibu wa namna gani kwanza mtu anaweza kuwa na hii huduma ya Azam Pesa kabla nikazungumzie katika upande wa fursa. Ili uwe na hii huduma ya Azam Pesa kuna namna tatu ambayo unaweza kuwa na hii huduma ya Azam Pesa. Aina ya kwanza ni katika dawati letu la mawakala. Kwa hapa Mafia mawakala tumewatengeneza wengi sana wa kuweza kukuwezesha wewe na huduma yetu hii ya Azam Pesa. Ukifika hapa katika kata ya Kilindoni, basi utafika kwa mawakala atakuwezesha na Azam Pesa kwa kuenda na NIDA yako na namba yako ya simu na simu yako usisahau, kwa ajili ya kuwezeshwa na Azam Pesa. Na kwa namna nyingine ya kuweza kuwa na Azam Pesa ama ni kupakua application yetu ya Azam Pesa app katika ukurasa wa Play Store na kuweza kujisajili we mwenyewe na kuweza kuitumia Azam Pesa. Na aina ya tatu ni unaweza kujisajili kwa njia ya maswali ya WhatsApp kwa ukajisajili na ukaweza kupata huduma yetu ya Azam Pesa. Kwa hiyo hizo ni namna tatu ambazo mteja anaweza kupata Azam Pesa na kuweza kuitumia. Sasa tukija katika upande wa fursa kwa vijana au mtu mzima au mzee anaweza kanufaika vipi na Azam Pesa? Azam Pesa kama kijana au mzee ananufaika kwa namna mbili. Namna ya kwanza anaweza akawa wakala mtoa huduma, yani wateja wanapata huduma ya Azam Pesa kwake. Na namna ya pili ni yule mtu ambaye tunazungumzia wakala ambaye atakuwa anawawezesha wateja kuwasajili na hii huduma ya Azam Pesa. Kwa hiyo namna mbili ambapo mtu anaweza akapata fursa, na vigezo vyake ni virahisi sana. Kama wewe Ni kijana au mtu yoyote unahitaji kuwa wakala aidha wa kufanya miamala ama wakala wa kuweza kuwasajili wateja wetu wa Azam Pesa, basi vigezo ni rahisi sana. Kama wewe unataka kuwa wakala wa kuwasajili wateja, basi unatakiwa uwe na line ya simu, uwe na email ambayo tutakuwezesha na huduma ya Azam Pesa, na vile vile unatakiwa uwe na kitambulisho. Ukiwa na kitambulisho kiwe cha kula ama cha NIDA ama leseni ya udereva. Vile vile unatakiwa uwe na namba ya NIDA. Namba ya NIDA ndiyo muhimu zaidi. Na vile vile uwe na passport size, utajaza form na utawezeshwa kuwa wakala wa kuwasajili wateja wa Azam Pesa katika wilaya yetu hii pendwa ya Mafia. Na kama wewe ni wakala unataka kufanya huduma za kifedha, yaani namaanisha kuwahudumia wateja katika miamala, masharti ni marahisi mno. Unachotakiwa uwe na kitambulisho kiwe cha kura, kitambulisho cha udereva ama kitambulisho cha uraia. Na vile vile unatakiwa uwe na tini namba na uwe na namba ya simu. Namba ya simu ambayo itawezesha wewe kuweza kusajili na hii huduma ya Azam Pesa. Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo kwa mtu ambaye anataka kupata hii fursa ya Azam Pesa.
Bila shaka vijana ikiwa wanaangalia kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa wamefahamu. Tuzungumze kwa upande wa Mafia sasa hivi. Hii fursa vijana wameipokeaje? Wanao hao mawakala waliojitokeza ni wa Mafia au labda umetoka nao nje kuja kuhamasisha? Hapa fursa ipoje?
Hapana, lengo langu ilikuwa ni kuwapa fursa watu wa Mafia. Kwa maana hiyo sijatoa watu nje ya Mafia kwa sababu hii ni fursa ya watu wa Mafia. Kwa hiyo nimewaachia wakazi wa Mafia fursa hii waweze kuitumia. Kwa hiyo Azam Pesa inawajumlisha watu wa Mafia kama watu wa Mafia kuwapendelea zaidi.
Na kwa sasa fursa wameipokeaje?
So far Azam Pesa wameipokea vizuri mno. Ni jukumu letu sisi kama viongozi tunaosimamia eneo hili kuhakikisha huduma inakuwa kwa kasi zaidi na kuweza kufikia baadhi ya visiwa vingine kama visiwa vya Juani na visiwa vya Chole, Jibondo, huduma iweze kufika kwa uharaka huko. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuwafikia wananchi kwa uharaka, kwa sababu huduma hii wanaihitaji na wanaitaka leo na kesho.
Kwa kumalizia kipindi chetu na tuangalia kupitia kipindi chetu cha Nyundo ya Haswa kuhusu Azam Pesa ambacho unahisi tunaweza kuwaambia na wakajifunza na wakatamani na wakaingia katika Azam Pesa.
Nipende kusema maneno machache lakini yenye kueleweka kabla ya kutamatika kwa kipindi hiki. Fursa yoyote inayokuja mbele yako, ukiwa mwananchi wa eneo lolote, ukiachana na Mafia, sana sana ni watu wa Mafia, ukiona fursa basi tuipapatikie ile fursa, kwa sababu ni watu wachache sana wanaoweza kunufaika na fursa ambayo imekuwa ni mpya. Kwa maana hiyo, hebu tuondoe msemo kwamba tuondoe msemo kusema kwamba masuala ya kifedha utapeli ni mwingi. Hapana. Azam Pesa ni kitu ambacho kipo na Azam Pesa kitakuwepo, na Azam Pesa tunategemea tukue zaidi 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 na tuwe namba moja katika kuwezesha mteja kuweza kufanya miamala yake kwa unafuu zaidi zaidi. Kwa hiyo nipende tu kusema hivyo kwamba vijana tuje Azam Pesa, tufanye kazi na Azam Pesa. Fursa ipo ya kutosha, wateja bado wengi wa kutosha, na miamala inahitajika ifanyike ya kutosha. Kwa hiyo tumekuja kumkomboa mwananchi wa Mafia na sana sana katika vijana, kwa sababu tunaangalia sana sana upande wa ajira. Kwa hiyo vijana, ajira ndio hizi jamani, tuzipapatikie.
Kwa kumalizia kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa na mgeni wetu kutoka Azam Pesa, bila shaka wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, katika nyundo yetu ya Haswa hii ya leo, bila shaka mmejifunza vitu muhimu ambavyo vinapatikana kupitia Azam Pesa. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada. Endelea kuangalia Haswa TV na hususan katika kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa tutahakikisha tunakuletea elimu inayohusu Azam Pesa ili uweze ujifunze zaidi pale ambapo haujafahamu. Tutumie message kupitia Nyundo ya Haswa yetu ili tuweze kufikishia majibu sahihi. Bila ya kusahau wadhamini wetu ni Alqid Enterprises ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Mafia. Sina la ziada, tukutane tena siku zijazo.
Huduma za kifalme, bei za kizao.
Huduma za kifalme.
Vimba.